Mimi nimekuja hapa leo kuhitimisha rasmi jukumu langu nilokuwa nimepewa na Mheshimiwa Rais katika Wizara ya Kilimo. Kimsingi baada ya kuapa ndio basi tena tushamaliza, lakini kama Katibu Mkuu alivyosema, tuna taratibu za serikali. Kwanza kukabidhi ofisi, ikiwa ni pamoja na kuelezea yote ambayo yapo ofisini na yote ambayo yalikuwa kwenye mchakato ambayo pengine waziri anayekuja anaweza akaendelea nayo au akafanyia modification, lakini at least ajue ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo ndio kazi kubwa nimekuja kuifanya, na nawashukuru sana Katibu Mkuu na timu yako yote, kwanza kwa kuniandalia hii handing over note. Nimeipitia kwa kweli, na nilikupigia asubuhi nikakwambia mambo ya kuongeza ni machache sana na yameshakamilika, yale ambayo yanafanyika na ambayo pengine yalikuwa kwenye pipeline. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kukabidhi ofisi. Lakini ninachofurahi, nakabidhi ofisi kwa mtu ambaye ni mwelewa hii wizara. Mimi nilikuja Wizara ya Kilimo nilimkuta Mheshimiwa Hussein Bashe ashahudumu nadhani mwaka mmoja. Kwa hiyo actually nimekuja nikakuta mtu ambaye anaelewa wizara kuliko ambavyo nilikuwa naelewa. Na tumefanya pamoja kazi na initiative nyingi tumezifanya. Na nikitaja mafanikio mengi ambayo tumeyapata, nitaje moja tu ambalo actually ilikuwa ni initiative yako la kilimo cha ngano ambacho wewe ndio ulikuwa umeki organize na baadaye tukafanya ile stakeholder meeting. Na juzi wakati niko Rombo na kwenye shughuli za kibunge nilipata fursa ya kukutana na baadhi ya wakulima wa ngano. Walikuja kunitembelea nyumbani. Walikuwa wanashukuru kweli kweli kwa sababu bei ya ngano imekuwa nzuri, kilimo kimeanza kwenda vizuri na matumaini ya kuanza kulima yanakuwa makubwa sana. Hiyo ni mafanikio ambayo wala hatuyataji sana ya Wizara ya Kilimo, lakini nimechagua hili moja kwa sababu Mheshimiwa Bashe wewe mwenyewe ndio ulilisukuma. Tulifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, kuna uliokuwa unasukuma wewe na sukuma mimi, halafu wakati mambo yamewaka moto tulikuwa tunakutana sana ofisini. Tulikuwa tunakutana ofisini na I remember mambo ya mbolea, tunakutana mnajadili humu ndani kuna wabishi kweli kweli, lakini mnajadili alafu mnatoka na msimamo mmoja. Hata juzi wakati tunajadiliana swala la bandari ya Mtwara, tunakutana haraka haraka tunajadili, halafu hatimaye tunatoka na msimamo mmoja. Kwa hiyo nafurahi kwamba namkabidhi Mheshimiwa Waziri ambaye kwa kweli hii wizara anaifahamu vizuri sana na mengi yaliyoko humu anayafahamu vizuri, machache ambayo ni nyongeza na mengine ambayo sidhani kama yalikuwa yameshakuwa connected tumeyazungumza ofisini kwake, na nadhani kuna uelewa vizuri, kwa sina haja ya kuyataja. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo nimekuja kuifanya, na nakushukuru sana Katibu Mkuu kwa timu yako yote kwa kazi waliofanya.